Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za kimichezo ambazo zimekuwa zikitukutanisha mimi na wewe. Leo tupo na Beno Kakolanya, mlinda mlango wa timu ya Namungo Sports Club ama Namungo FC. Bwana Beno, mambo vipi?
Poa na kwani?
Shwari.
Shwari.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia.
Naona nuru imetawala kwenye paji la uso.
Kwa nini?
Ndio nikuulize wewe.
Hamna, mimi niko safi ndugu yangu. Kawaida kabisa, kawaida. Kokote na enjoy.
Sawa. Vipi kwanza maisha yanaendaje ukiwa Namungo, lakini pia msimu umeanza mpaka leo hii mechi mmeshacheza mechi kadhaa. Ligi unaionaje?
Na Mungu nashukuru maisha tunapambana vizuri na ligi imeanza japokuwa hatujaanza vizuri, tumeanza kwa kusuasua, maana ukiangalia tumeshinda mechi mbili. Kwa ukiangalia bado hali yetu sio nzuri, lakini kikubwa tunahitaji kupambana ili kupata pointi zaidi tukae sehemu salama.
Wakati msimu unaanza, Namungo ilionekana ni timu ambayo ilifanya maboresho makubwa sana kwenye kikosi chake, ikiwemo pia benchi la ufundi, lakini pia wachezaji kama hivi. Wewe msimu wako wa kwanza ukiwa na Namungo, kwa upande wako unadhani ni kitu gani ambacho kimewakwamisha kufanya vizuri zaidi katika mechi za mwanzo tofauti na hivi sasa?
Naweza nikasema pia ni matokeo. Matokeo kwa sababu tumejipanga na timu yetu ni nzuri na maboresho yaliyofanyika ni makubwa na kila mtu ana uwezo, lakini ambacho tulikuwa tunatarajia mashabiki, uongozi kimeenda tofauti. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kimeenda vizuri, mwalimu anajaribu kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya mechi zinazokuja ili tupate ushindi, lakini ni watoe watu wasiwasi, tutakaa vizuri tu.
Sawa, mnakwenda kucheza na Simba katika mchezo wenu unaofuata katika dimba hili hili la KMC Complex. Kwa maandalizi yenu yamefikia kiwango gani mpaka leo hii?
Maandalizi yanaenda vizuri, nafikiri tuliingia juzi kutoka Singida, tumefanya jana kurudisha hali ya mwili. Leo ni siku ya pili na kesho itakuwa siku ya mwisho. Maandalizi yanaenda vizuri, nafikiri kila mchezaji anahitaji mechi hii tupate matokeo na sidhani kama kutakuwa na excuse nyingine tena. Kwa nafikiri kila mchezaji atapambana ili tupate matokeo mechi na Mungu atajalia tutapata matokeo.
Simba katika uwanja wao wa nyumbani ambao ni huu wa KMC Complex wana rekodi nzuri, wameshinda michezo minne wakatoa sare mchezo mmoja. Mnakwenda kukutana nao katika mechi nyingine ambayo watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Pengine hii inawapa ugumu kiasi gani kukabiliana na timu yenye rekodi kama hizo?
Kwanza nawaheshimu Simba, timu kubwa ina wachezaji wazuri na si pia tuna wachezaji wazuri. Kwa nafikiri kikubwa ni kuheshimu. Lazima umheshimu mpinzani wako na ujue. Kwa hiyo naweza nikasema sijajua plani ya mwalimu. Plani ya mwalimu ndio itakayoamua kila kitu, kwa sababu mwalimu ndio anajua anatakiwa tufanye nini, lakini sisi pia tunahitaji matokeo katika mechi hii.
Sawa, ushindani wa namba kwenye kikosi, kwa sababu umeingia Namungo msimu huu na umekuwa ni golikipa namba 1 na ulimkuta Jonathan Nahima na yuko pale. Ushindani wa namba kikosini unaona?
Ushindani mzuri, tuko watatu, wawili wanatoka nje, mimi Mtanzania, na ukiangalia mechi zinagawika. Kila mtu anacheza mechi mbili mbili, ndicho ambacho tuliambiwa na mwalimu. Kwa hiyo ni ushindani mzuri, lakini japo hatujakaa kwenye standard nzuri ambayo ina nani. Kwa huku kwetu sisi kama golikipa hamna shida yoyote, ni standard ambayo mwalimu kaiweka. Kwa ushindani ni mkubwa. Kwa ukiangalia Mtanzania niko peke yangu. Kwa nafikiri ni jinsi ambavyo mwalimu mwenyewe ameona kwamba wote watatu tuna quality. Na ndio maana amegawa, kuna mtu anacheza mechi mbili, mwingine anacheza tatu, mwingine ngapi.
Sawa, safu yenu ya ulinzi imekuwa na mabadiliko kwa kiasi kikubwa. Msimu uliopita alikuwepo Derrick Mkombozi, alikuwa anacheza sana sana pale, alikuwa anacheza na Erasto Nyoni, lakini msimu huu Mkombozi hayupo. Wewe kama golikipa huwa unaenjoy kucheza na nani zaidi? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna wachezaji ambao wakiwepo unasema kwamba leo kazi inafanyika vizuri.
Hamna, wote, kila ninayecheza naye kazi itakuwa nzuri, kwa sababu kikubwa ni mimi kuongea nao na nafikiri tunaelewana, watu wanafanya kazi. Kikubwa ni maelewano tu, wala hakuna tatizo. Unaweza kucheza hata na mtoto mdogo under 20, lakini akakuelewa mnachoelekezana, mkaelewa, mkafanya kazi vizuri kabisa. Shida ni kutosikiliza, lakini kikubwa safu yangu ya ulinzi wote tunaelewana. Kila anayeingia kucheza tunaelekezana.
Upande upi ambao Beno huwa anapenda kupiga mipira sana, upande wa kulia, upande wa kushoto?
Kupiga?
Kwa mfano kama ni goal kick au unaanzisha tu mashambulizi, upande upi ambao unaupenda zaidi binafsi kutoka moyoni?
Mimi napiga kokote. Kokote. Yes. Yes.
Kuna upande ambao utakuwa unaupendelea zaidi.
Amna, inategemea na situation ilivyo. Naweza nikasema labda upande huu upige. Kuna wakati nitawaambia kaeni napiga upande wa kushoto kwangu, kuna wakati zakakaa upande wa kulia. Unaangalia direction ya sehemu ambayo labda kwenye height ya nani ya mchezaji. Yeah, ndio unaupiga ule mpira. Kwa sababu unaweza kuta katikati height ni ndefu, huwezi kupiga katikati. Kupiga katikati watu wanarudi kwako. Kwa hiyo pembeni kuna mawili, Haitakuja sana, inaweza katoka watu wakarusha, lakini ni tunategemea na height ya watu unapiga wapi. Unaweza kupiga huku pembeni tatu ukasema baadaye nipige pembeni tatu.
Ni mechi ipi ambayo haifutiki kwenye kumbukumbu za Beno Kakolanya tangu ameanza mpira mpaka leo hii yupo Namungo?
Mechi ni nafikiri ilikuwa dabi ya kwanza wakati nipo Yanga nacheza na Simba. Na ndio ilikuwa mara ya kwanza ile dabi. Nakumbuka wakati huo Yanga ilikuwa sio nzuri sana.
Kama Simba ya kipindi hicho.
Ya Simba kipindi hicho alikuwa kwa full mkoko, ndo akina Chama ndo wamekuja, akina Oku, akina Medi. Watu wamejaa pale. Sisi timu yetu ndio ilikuwa sio hivi. Ya, ile mechi sitakuja kuisahau.
Ile ambayo mlitoka sare ya bila bila.
Bila bila ya.
Tukio gani ambalo lilifanya mpaka leo hii bado halifutiki na unaikumbuka hiyo mechi?
Kikubwa ilikuwa kusaidia timu yangu kwa sababu tayari nilikuwa nishajua mazingira ya timu yangu ikoje. Kwa hiyo nilichokuwa muhimu akilini kwangu nilikuwa nakifanya ni kwa ajili ya kusaidia timu yangu. Kwa ukikuta ni save ambazo nilikuwa nimefanya ni nyingi, ambayo ndio huwa nakumbuka sana. Kwa hiyo ile ni kumbukumbu nzuri sana kwangu. Nafikiri hata kwa mtu yote aliyekuwa anaangalia ile mechi. Yeah.
Maisha ya Simba pamoja na Yanga. Umecheza dabi ukiwa Simba, umecheza dabi pia ukiwa Yanga. Pengine upande upi ambao ilikuwa au dabi ilikuwa na msisimko zaidi kwa upande wako?
Kote kweli.
Hapana.
Ngoja nikwambie, mechi zote zile hazina nani. Kote kote kako kwa ukiwa huku utasijua tu. Yaani ni lazima ujue watu wanataka ushindi lazima. Ukiwa huku watu wanajua lazima, yaani mashabiki sio viongozi, sio wachezaji wote. Yaani kote kuwili kuko hivyo. Kuna msisimko, watu wanataka matokeo.
Sawa. Kakolanya bwana, wewe ni goalkeeper, umedakia Simba na Yanga. Kwa sasa hivi Yanga na Simba ni timu ambazo zina magolikipa kutoka nje ya nchi. Yupo Djigui Diarra, lakini pia kwa upande wa Simba yupo Musa Camara. Mechi ya juzi ya dabi bila shaka uliitazama ama uliitazama?
Ya, niliangalia.
Kitu gani ambacho labda unaweza ukawa umeokota pale kwenye ile dabi, kwa sababu wewe ni goalkeeper, tunasema kwamba kujifunza ni kitu ambacho cha kila siku. Kitu gani ambacho kidogo umepata?
Mimi napenda kujifunza kila siku. Hata naweza kaka naangalia mechi ya Ulaya lakini naangalia jinsi angalia hivi, namwangalia golikipa anachezaje. Kuna vitu vingi vya kujifunza, ndio maana naambia unapoangalia naweza nikwambia labda mfano Diarra anapocheza. Kuna vitu pia naendelea kujifunza kwa sababu mwenzetu amekulia sasa kukiangalia kwenye academy. Kwa hiyo anajua sisi tumekuwa tu. Kiangalia kitolea mfano mpira modern football mimi nakuja kujua kuanzia Yanga Simba. Sababu timu za chini ilikuwa ukiweka mpira wako ipiga mbele. Kwa hiyo umekuja huku umeanza kubadilika. Kwa hiyo unaendelea kujifunza vitu vingi na pia tunajifunza kutokana na makosa. Naweza kusema labda kosa la juzi ambalo lilitokea kwenye mechi kwa Camara, nafikiri ilikuwa ni nzuri zaidi. Akautoa nje uhakikishe sawa, tunahakikisha. Lakini nani safe zaidi ni bora utoe hiyo kona kwa sababu alitaka kuudaka lakini mwisho wa siku akarudisha ndani watu wakafunga. Kwa hiyo ile inakuwa ni sitofahamu, lakini haikuwa makusudi. Lakini kuna wengine wanafikiria makusudi. Kwa hiyo nafikiri ni vile pia tunajifunza. Kumbe iko hivi, inatakiwa tukinani tusifanye hivyo. Umeelewa? Kwa ndio maana kila siku tunajifunza. Yeah.
Sawa. Mechi za dabi wanasema kwamba ni mechi ambayo inaweza ikakupoteza au ikakuinua. Wewe hiyo pressure kwa upande wako ilikuwaje?
Hiyo ipo, kila mtu anasema. Kwangu mimi nashukuru, kwangu mimi nilikuwa sina pressure hiyo kwa sababu ukiwa na pressure lazima ufungwe. Inatakiwa ucheze kama mechi ya kawaida normal. Kwa ukicheza normal unakuwa una nani. Ila ukisema ucheze kwamba lazima nionyeshe, utafeli. Lazima nionyeshe, yani mimi ni Huko nje watu wanaongea, wanakusifia, wanafanya, achana navyo. Fanya kazi yako. Cheza kama mechi za kawaida. Ila ukisema unani ucheze kwa sifa, utapotea. Yaani utapotea na utaumbuka. Ila lakini nje watakusifia, wewe sifia, acha kusifia. Lakini moyoni mwako unatakiwa uwe na hapa kichwani. Hapa naingia kucheza na hizi mechi ziko hivi kwa sababu lazima utaambiwa na utajua. Ziko hivi, inabidi nicheze kama kawaida na mechi zote ninapocheza.
Hapa una Meddie Kagere, una John Raphael Bocco. Umeshawahi kucheza against wao, lakini pia ukacheza nao kwenye timu moja. Ukiambiwa urenki hao wachezaji, John Bocco na Meddie Kagere, nani anakuwa namba moja?
Inategemea, lakini naweza nikaanza na Bocco. Yeah.
Bocco amekuwa akitambulika kama mmoja kati ya washambuliaji bora zaidi kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Kwa upande wako, labda kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka kutoka kwa John Bocco hata kama ni nje ya mpira?
Bocco mtu mmoja muelewa sana, ambaye hata kama hachezi, mtu anacheza namba moja lazima muelekeze, akwambie unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Ni mtu ambaye anajua kuishi na watu.
Ni kapteni wa watu. Yaani anajua maana ya kuishi na wachezaji, anajua maana ya kutetea wachezaji wake. Kwa ni mtu mmoja ambaye yuko safi sana.
Sawa, maisha ya Namungo yapoje?
Maisha yako safi.
Yapo sawa.
Yako safi.
Nani rafiki yako zaidi hapa?
Mimi wote, wote, wote.
Hapana, lazima kuna mmoja.
Wote. Wote.
Mchezaji gani ambaye ni msumbufu sana au mtu wa utani utani mwingi?
Hapa kuna jamaa wangu mmoja. Ibra.
Muite.
Eh?
Muite aje.
Ibra njoo. Njoo bwana. We Mpemba bwana nini? Njoo. Njoo. We njoo. Njoo. Njoo bwana.
Au haumudu?
Hamna na mmudu tu. Ibra njoo bwana. Njoo bwana. Njoo. We njoo.
Amekunja. Amekunja.
Hawezi kunja. Anakunjaje kwa rafiki yake?
Ibrahim.
Yeah.
Ibra. Mambo vipi?
Poa.
Shwari. Bwana Beno Kakolanya amesema kwamba miongoni mwa watu ambao anawamudu anaweza kakuagiza popote muda wowote na usimfanye kitu ni Beno Kakolanya.
Ndo kasema hivyo.
Ndio maana nikamwambia kama ni kweli basi muite tuone kama akatai. Sawa bwana, anakumudu. Sawa Beno, turudi tena hapa. Mechi ipi ambayo ilikupa wakati mgumu zaidi okay? Mechi ipi ambayo ilikupa wakati mgumu zaidi kwa msimu huu?
Mechi zote bwana ni toka nimecheza ni na wakati mgumu kwa sababu mechi zinacheza mimi hatujashinda timu yangu. Mechi zote tumefungwa, kidogo imekuwa na wakati mgumu kwangu. Na kitu ambacho wengi sikukitarajia hivyo. Kwa lakini inatokea ni matokeo, lakini hamna namna, lakini mechi zote tatu nimefungwa, lakini hayakuwa matarajio, imekuwa ni ngumu sana kwangu hizo mechi. Yeah.
Ni mshambuliaji upi ambaye ulishakutana naye kwenye career yako ya soka akakuachia kazi ambayo ukasema yes, huyu ni striker?
Mimi wanasema washambuliaji wote kwangu wanakuwa wazuri sababu naye anahitaji kufunga. Kwa asipokufunga wewe kwako safi. Akikufunga lazima naye atafurahi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu mimi ni washambuliaji wote wote kwangu, yeah.
Sawa, neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa soka ambao wamekuwa wakikuunga mkono lakini pia wakifuatilia ligi kwa ujumla na Bwigane TV.
Na washauri waendelee kuwapa support wachezaji wa Kitanzania kwa sababu saizi unaona asilimia kubwa wachezaji wa Kitanzania wengi imekuwa ni tofauti. Support imekuwa ndogo, watu wanasema ovyo, hata vitu ambavyo sio nani. Ila kikubwa mimi ninachoomba waendelee kuwapa support wachezaji wa Kitanzania. Hata kama mtu anakosea, muite pembeni, muelekeze, sababu wengine waelewa. Sababu ndio maana nakwambia kubali wito, kataa maneno. Kwa watu wakimpa ushauri atakuwa amekusikiliza, kama ni mbaya, kama ni mzuri, atafanyia kazi. Kwa hiyo mimi naomba wasikate tamaa kwa wachezaji, waendelee kuwapa hope. Kwa sababu kuna wengine ndo wanakuja, ndo taifa la kesho, na ukiangalia hata asilimia kubwa, hata nimeona timu imeitwa juzi ya nani ya kucheza chani, Umeona kama wale, maana ni maandalizi ya baadaye, kama wale unawapa hope. Kwa hiyo nafikiri waendelee kuwapa wachezaji wa Kitanzania hope zaidi kuliko wale wanao wa nje. Sawa wanakuja, lakini hebu wafanye kazi kwa wachezaji wao ndani.
Goli lipi ambalo ulifungwa ukasema kwamba ili goli nilikuwa na uwezo kulifikia lakini sijafikia, yani likawa linakuuma?
Magoli mengi. Sikumbuki lakini mengi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira wote ukipigwa unaotaka wewe kuudaka. Akila kwenda kudaka, lakini ukikupita ndo basi. Na unauona ule pale umefika mpaka pale, lakini vile hujaugusa. Mwingine unaugusa kabisa, umeona huu nimegusa, unaenda kutoka nje lakini umefungwa. Iko ni magoli mengi.
Bwana, maliza na mashabiki wa Bwigane TV.
Na washauri muendelee kuangalia Bwigane TV. Maana sasa ndio kituo kipya. Bwigane TV endelee kuangalia na muwape support.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.
Bwana, huyo ni Beno David Kakolanya, mmoja kati ya walinda mlango bora kabisa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, akiwa amezitumikia timu za Simba pamoja na Yanga, lakini pia kwa sasa yupo Namungo akitumikia klabu hiyo kutokea kule Ruangwa mkoani Lindi. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia, endelea pia kutuunga mkono, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Urugu Salum.